Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninayo taarifa kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumuhusu Tundu Lissu. Hii ni taarifa ambayo wameitoa kwa vyombo vya habari na umma baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu uliotolewa hivi karibuni kukataa maombi yake ya kuruhusiwa kukata rufaa. Sasa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Mheshimiwa Tundu Lissu ameamua kuwasilisha maombi mengine Mahakama ya Rufaa Tanzania kuendelea kupigania haki yake ya kupinga kuvuliwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Singida Mashariki kinyume cha katiba na sheria za nchi. Makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu ameweka wazi hatua hiyo leo alipofanya mazungumzo na katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika juu ya hatua za kisheria zinazoendelea kuchukuliwa na mawakili ili kuhakikisha anapata haki yake ya kuikatia rufaa hukumu ya Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam iliyotolewa mwaka jana na Jaji Sirilius Matupa iliyohalalisha maamuzi yaliyofanywa na Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai kumvua ubunge Lissu kinyume cha taratibu. Tumekuwa na mawasiliano na mashauriano na Mheshimiwa Lissu namna ya kuendelea kutetea haki yetu kupitia mkondo wa sheria mahakamani. Tumejadili kwa kina namna ambayo Mahakama Kuu imekataa kutoa leave ili aweze kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa Jaji Matupa uliotolewa mwaka jana Mahakama Kuu. Amenihakikishia kuwa mambo yake Mahakama Kuu yalikuwa sahihi na yapo maamuzi lukuki ya mahakama yaliyothibitisha kisheria kuwa uamuzi wa Jaji Matupa unastahili kukatiwa rufaa. Katika mazungumzo yetu tumekubaliana lazima twende mbele Mahakama ya Rufaa kwa sababu kilichotokea majuzi Mahakama Kuu ni mwendelezo wa kilichotokea mwaka jana kwa Jaji Matupa. Mahakama Kuu kwa mara nyingine katika shauri hilo la Mheshimiwa Lissu imefanya uamuzi wa kisiasa ambao umeandikwa kwa lugha ya kisheria. Inaonekana majaji hawataki ugomvi na mamlaka yao ya uteuzi kwa sababu wanaamua shauri linalomhusu Lissu, mkosoaji mkubwa wa serikali ya John Magufuli. Tunajua pia kuwa Jaji Mliambita ameamua kwenye kesi hiyo majuzi, amesema katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Mnyika, na kuongeza, tuko mahali ilipokuwa Kenya miaka ya 80, ndivyo mahakama za juu za Kenya zilivyokuwa zinafanya kwa wapinzani wa Rais Arap Moi na KANU yake wakati huo. Hivyo tumekubaliana na Mheshimiwa Lissu kwamba mawakili wake wataenda mahakama ya rufaa, si kwa sababu tunaamini watafanya miujiza yoyote, bali kwa sababu tunahitaji kuexpose kiwango cha uhuru wa mahakama, anasema Mnyika. Mheshimiwa Tundu Lissu aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki kabla ya kuvuliwa nafasi hiyo na spika wa bunge atakwenda mahakama ya rufaa kwa ajili ya kupinga uamuzi uliotolewa hivi karibuni na Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam ambayo ilikataa ombi aliloomba mahakama hiyo imruhusu kukata rufaa dhidi ya uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu mbele ya Jaji Matupa mwaka jana. Katika shauri hilo, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Bara Mheshimiwa Tundu Lissu atawakilishwa na mawakili wake wakiongozwa na wakili Peter Kibatala. Taarifa hii imetolewa Jumatatu Aprili 27, 2020 na Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Chadema.
Mheshimiwa Selasini.
Mheshimiwa Spika, na mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimepata. Na Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kusimama katika bunge lako hili tangu bajeti hii ilipoanza kujadiliwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Pia namshukuru katibu wa bunge letu Mheshimiwa Stephen Kagaigai kwa kuwasilisha ombi langu mbele yako. Mheshimiwa Spika, leo natoa mchango wangu nikiwa nimetengwa na familia ya kisiasa, grupu la WhatsApp la wabunge wa chama changu ambamo pia wapo viongozi wakuu wa chama changu, bila kupewa taarifa ya kukemewa Ya hatua hiyo iliyochukuliwa. Mheshimiwa Spika, hii ni dhahiri kwamba nafasi hii nisingeipata bila kupitia katika meza yako na bila kufikishwa kwako na katibu wa Bunge. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kuipa pole familia ya ndugu Evod Herman Manda aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara, mkuu wa mkoa wa Mtwara, wananchi wa kata ya Mengwe na kijiji cha Manda Juu kule Rombo kwa kuondokewa na mpendwa wetu ambaye pia atazikwa Mtwara kama ambavyo familia imeafiki mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo nachukua fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wote ambao jamaa zao wamefariki kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona na wagonjwa wote. Nampongeza Waziri Mkuu kwa kuratibu vizuri timu ya taifa inayopambana na janga hili. Nampongeza Waziri wa Afya na timu ya wataalam, madaktari, manesi pamoja na wahudumu wote wa afya wanaohusika moja kwa moja na huduma hii. Mheshimiwa Spika, nachukua pia fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kusimamia shughuli ambazo zinafanyika dhidi ya jambo hili. Aidha, na kupongeza wewe Mheshimiwa Spika kwa hatua mbalimbali ulizochukua na unazoendelea kuchukua ili kuhakikisha wabunge na mkutano huu wa mwisho wa bunge la 11 unamalizika salama. Mheshimiwa Spika, naungana pia na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa ushauri wake kwamba janga hili lisichukuliwe kisiasa. Ndio maana nami najisikia kuwa na wajibu wa kuwaomba Watanzania, moja, kupokea ushauri wa serikali wa namna ya kujikinga na kuutekeleza. Pili, kuchangia juhudi za serikali kwa hali na mali. Tatu, kuacha kubeza juhudi zozote zinazochukuliwa kubwa au ndogo, badala yake tutoe ushauri wa namna ya kuboresha yanayofanyika. Mheshimiwa Spika, kutokana na ongezeko la shughuli za kibinadamu na wanyama na mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa vyanzo vya maji na miundombinu yake, tutoe ushauri wa namna ya kuboresha yanayoafiki mapendekezo ya serikali. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo nachukua fursa hii kutoa pole kwa Watanzania wote ambao jamaa zao wamefariki kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona na wagonjwa wote. Nampongeza Waziri Mkuu kwa kuratibu vizuri timu ya taifa inayopambana na janga hili. Nampongeza Waziri wa Afya na timu ya wataalam, madaktari, manesi pamoja na wahudumu wote wa afya wanaohusika moja kwa moja na huduma hii. Mheshimiwa Spika, nachukua pia fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kusimamia shughuli ambazo zinafanyika dhidi ya jambo hili. Aidha, na kupongeza wewe Mheshimiwa Spika kwa hatua mbalimbali ulizochukua na unazoendelea kuchukua ili kuhakikisha wabunge na mkutano huu wa mwisho wa bunge la 11 unamalizika salama. Mheshimiwa Spika, naungana pia na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa ushauri wake kwamba janga hili lisichukuliwe kisiasa. Ndio maana nami najisikia kuwa na wajibu wa kuwaomba Watanzania, moja, kupokea ushauri wa serikali wa namna ya kujikinga na kuutekeleza. Pili, kuchangia juhudi za serikali kwa hali na mali. Tatu, kuacha kubeza juhudi zozote zinazochukuliwa kubwa au ndogo, badala yake tutoe ushauri wa namna ya kuboresha yanayofanyika. Mheshimiwa Spika, kutokana na ongezeko la shughuli za kibinadamu na wanyama na mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa vyanzo vya maji, kukosekana kwa mradi mkubwa wa maji tangu ule uliojengwa tangu tulipopata uhuru. Mheshimiwa Spika, katika jimbo la Rombo kuna shida kubwa sana ya maji.
Mheshimiwa Spika,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.